Moyo Yesu wewe, moyo wangu Baba, moyo Yesu wewe Baba, ninaja nawe Yesu, ninaja nawe, ninaja nawe Bwana, moyo wangu Yesu Baba, moyo wangu naja na wewe Bwana, Yesu wewe. Inua mikono yako, sema ninaja na wewe Yesu wewe, niko mbele zako Bwana, ninaja na wewe Yesu, moyo wangu Yesu, moyo wangu wa kulilia wewe, we Bwana, we Bwana Baba, ninaja na wewe, watoto wako tunaja na wewe Bwana, ninaja na wewe Yesu wangu, Yesu, moyo wangu wa kulilia we Bwana, moyo wangu wa kulilia wewe Yesu, ninaja na wewe. Hebu nenda mbele za Mungu, kila mmoja paza sauti yako, anza kumwazimisha Bwana, mwambie Bwana, moyo wangu una haja nawe, kama ayala atamanivyo maji ya mto, ndivyo Bwana moyo wangu unakutamani mchana wa leo, kwenye ibada ya leo. Paza sauti yako, kila mmoja nenda mbele za Mungu, anza kumwazimisha Bwana, mwambie Bwana, ninakuabudu, maana moyo wangu una haja na wewe peke yako. Ninakuazimisha, ninakutukuza, ninakupa utukufu. Kila mmoja nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, kila mmoja mwambie Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mwambie Bwana, wewe ni Mungu peke yako wa kuabudiwa. Mwambie Bwana, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Mwambie Bwana, hakuna kama wewe. Tunakuazimisha e Bwana, pokea sifa na utukufu. Asubuhi ya leo watoto wako tunakupa sifa, watoto wako tunakuabudu, watoto wako tunakutukuza, watoto wako tunakuinua. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu peke yako, Mungu wa matendo makuu, Mungu wa kuinuliwa, Mungu uliyejaa sifa na utukufu. Ni wewe peke yako tunakutukuza. Liinuliwe jina lako katikati ya miungu. Wewe ni Mungu peke yako, hayupo Mungu wa kulinganishwa na wewe, hayupo Mungu wa kufananishwa na wewe. Wewe ni Mungu wa miungu Bwana. Pokea utukufu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za midomo yetu. Unastahili Bwana, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa. Tunakuinulia mikono yetu tukisema ni wewe peke yako, tukisema hakuna kama wewe Bwana. Wewe peke yako unastahili kuinuliwa. Tunainua mikono yetu juu, ishara ya kukuinua Bwana. Uinuliwe peke yako, tunakuinua peke yako, tunakuinua peke yako, Mungu wa matendo makuu, Mungu mtunza maagano, wewe Mungu unayeishi milele, uliyeishi enzi na enzi, wewe unayeishi milele Bwana, tunakuinua Bwana. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea mamlaka, zote ni zako Bwana. Kila moja kanisa mwazimishe Bwana. Endelea kumwinua Bwana kwa maneno mazuri, endelea kumtukuza Bwana Yesu.
Na wewe mwambie Bwana, wewe unastahili peke yako. Mwambie Bwana unatosha kwenye maisha yetu. Mwambie Bwana kuna Mungu mwingine wa zaidi yako. Pokea utukufu, pokea sifa, pokea heshima, pokea mamlaka. Vyote ni vyako e Bwana, vyote ni vyako e Bwana. Wewe umeinuliwa zaidi ya vitu vyote. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana zaidi ya wakuu wa dunia. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa juu peke yako. Hakuna Mungu wa zaidi yako e Bwana. Unastahili kutukuzwa katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu kila mmoja. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo ninateka nyara kila fikra, kila roho zilizo kinyume na maisha yangu, roho za ukoo, roho za familia, roho kutoka kuzimu, roho za uchawi, roho za uganga, kila roho zilizo kinyume na maisha yangu ninazishinda mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho zinazoshikilia maisha yangu, maisha ya familia yangu, jamaa zangu, ndugu zangu, familia yangu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, kila roho za kinyume zinazokaa kwenye maisha yako, zinazoshindana na wewe, zinazoshikilia familia yako, zishinde kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba kila moja. Haya ni maombi ya vita, unafaa kuomba kijeshi. Pambana kila moja, unasema kila roho zilizo kinyume na maisha yangu, hizo roho za ukoo, roho za familia, roho za kuzimu, roho za uchawi, uganga, kila namna ya roho za giza zinazoshikilia maisha yangu ninazishinda leo kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu kila moja, omba, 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 omba. Hizo roho zinazoshindana na wewe kwenye ulimwengu wa roho, leo tunazishinda, leo tunazishinda kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia maisha ya watu hawa, achia mioyo ya watu hawa, achia familia za watu hawa, achia nafsi za watu hawa. Kila nafsi iliyokamatwa leo ninaikomboa kwa damu ya mwana-kondoo. Achia miili ya watu hawa iliyokamatwa na nguvu za giza, hayo magonjwa ya kipepo yanayoishi kwenye mwili wako leo yanaachia leo, ninayaondoa ndani yako, achia kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba kila moja katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako, sema kila roho zinazokandamiza maisha yangu, hizo roho za giza zinazonikandamiza, zinakandamiza uchumi wangu, zinakandamiza huduma yangu, zinakandamiza watoto wangu, afya yangu, afya ya familia yangu, hizo roho zinazonikandamiza, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, mizimu ya nyumbani kwetu inakandamiza maisha yangu kwa namna yoyote, ninaishinda kwa damu ya Yesu. Kila roho zinazonikandamiza leo ninazishinda. Anza kushambulia hizo roho zinazokandamiza maisha yako. Omba kwa kumaanisha kila moja. Huwezi kuinuka kwa sababu iko roho inakukandamiza. Huwezi kusimama kwa sababu iko roho inakukandamiza. Leo unasema niko hapa kwa jina la Bwana majeshi, kila roho inayonikandamiza ninaishinda leo. Sioni watu wakiomba. Natamani kuona ungetenda miujiza hivi, ungefanya zaidi ya kiwango hicho. Iko roho inayokukandamiza, ndio maana uko hapo, ndio maana huwezi kutoka hapo, kwa sababu iko roho inayokukandamiza. Ndio maana huwezi kuvuka hapo kwenye hicho kiwango, kwa sababu iko roho inayokukandamiza. Leo nasema kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo roho inayokandamiza ninaishinda kwa damu ya Yesu. Hauponi kwa sababu iko roho inakandamiza afya yako. Leo shughulikie, omba mbele za Mungu wako, unasema hiyo roho inayonikandamiza hiyo leo ninaishinda kwa damu ya Yesu. Hiyo walifanya uchawi ili kunikandamiza, walitumia uganga ili kunikandamiza, walitumia mazingaombwe ili kunikandamiza, walitumia irusi, mazindiko ili kunikandamiza. Leo kwa moto wa Yesu, omba kila moja, omba, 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 omba. Hiyo roho inayokunyima amani, inayokunyima furaha, hiyo roho inayokukandamiza kwamba wewe huwezi kufurahi, kwamba wewe huwezi kuwa na kicheko, nyumba yako itakuwa ya huzuni, nyumba yako itakuwa ya mafarakano, nyumba yako itakuwa ya kilio. Leo unasema hiyo roho inayokandamiza ninaishinda leo kwa damu ya Yesu. Omba kila moja, omba, omba kwa kumaanisha kuna kitu kinafanyika hapo. Kuna mtu mmoja akiomba kwa kumaanisha kile kinachokandamiza familia yenu kinaondoka sahihi. Kuna wengine familia zenu ni kana kwamba mmeumbwa na Mungu mwingine. Wengine wanafurahi, wengine wanaweza kumaliza miaka hawana misiba. Wewe familia yako tu ndio inakutwa na majanga. Kuna roho inayokukandamiza, inayokandamiza familia yako. Unasema hiyo roho leo iachie familia yangu, achia jamaa zangu, achia watu wa familia yangu. Hiyo roho inayokukandamiza leo tunaishinda kwa damu ya Yesu. Iwe ni roho ya mizimu, leo tunaishinda leo. Roho inayozuia watu wa nyumba yako wasiinuliwe, iko roho inayowadidimiza, iko roho inayowakandamiza kwamba hamwezi kuinuka kwenu. Leo unasema hiyo roho ninaiondoa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Aha. Kuna watu wanaomba kwa kumaanisha, alafu kuna wengine nawaona wanaomba kawaida tu. Okay, wewe unaimaanisha, endelea kuomba kwa kumaanisha. Kuna kitu kinafanyika. Huwezi kujua. Kuna watu machozi hayakatiki kwenye maisha yenu. Iko roho inayokukandamiza. Huwezi kucheka hata siku moja. Umekandamizwa na roho ya huzuni, umekandamizwa na roho ya uchungu. Unaugua tu kila mara, magonjwa hayakatiki kwenye nyumba yako. Ukitoka wewe, anakuja watoto wako, anakuja mume wako. Iko roho inayokukandamiza. Hiyo roho Kristo wa Nazareti. Utatoka hapa ukiwa umekandamizwa na hiyo roho. Lazima ikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la mwanaume Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Hautatoka hapa ukiwa na hiyo roho inayokukandamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu. Amen. Roho iliyokuwa inakukandamiza tangu sasa, nataka uwe na kiwango cha imani yako tangu sasa, kwa kuwa umetamka kwa maneno yako mwenyewe, hiyo roho iliyokuwa imekukandamiza leo imeondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema imekuwa hivyo kwangu kwa jina la Yesu. Sitakuwa chini tena ya hiyo roho iliyokuwa inaniweka mahali pamoja, hiyo roho iliyokuwa inazuia nisitoke, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kubwa kabisa, iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ninakutangazia kwenye ulimwengu wa roho na mikono yako juu, kila kilichozuiliwa kwenye maisha yako mwaka huu, tukiwa tunamalizia Jumapili ya mwisho ya 2024, hicho kilichozuiliwa ninakikwamua saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utakapoingia 2025 utaondoka nacho. Wamezuia maisha yako miaka mingi, mwaka huu ni mwisho kwa jina la Yesu. Kama ambavyo Jumapili hii ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024, ndivyo ambavyo ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hicho kilichozuiliwa kitazuiliwa tena. Sema kitazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Kuna wengine mko hapa mnaishia tu kuona, unaona neema inakujia hivi, inakujia, baadaye inapotea. Miaka nenda miaka rudi, unaishi maisha ya namna hiyo. Kuna kitu kilikuwa kinakukandamiza hapo, kuna kitu kilikuwa kinazuia hapo. Mwaka huu hawatakuzuia katika jina la Yesu. Narudia tena, hawatakuzuia katika jina la Yesu. 2025 hutazuiliwa. Kuna mtu nikiongea hivi sijui akili yake inawaza nini. Nasema na wewe hutazuiliwa. Sema amen. Inawezekana mko 10 hapa, mko 20. Mimi nataka niongee na mtu mmoja tu hapa anielewe. Hata wengine wasinielewe. Nataka mtu mmoja tu anielewe hapa. Nasema hivi, hutazuiliwa. Sema amen. Hutazuiliwa. Kuna watu wameishi mwaka huu kwa machozi sana. Kama ni kucheka, kama ni kufurahi, kama tungelihesabu kwenye 100% una 20 tu za kucheka, zingine zilizosalia ni machozi. Mwaka huu 2025 ukawe mwaka wa kicheko kwenye maisha yako. Ninafuta machozi katika ulimwengu wa roho. Hutalia 2025. Sema amen. Hii ni introduction tu. Jumanne moto utawaka hapa. Amen. Jumanne usiku usipange kukosa. Kaa kwenye kiti chako. Pigie Yesu wetu makofi mengi kabisa. Makofi hayo ni ya mwanadamu. Nataka makofi ya Yesu mfalme. Makofi ya utukufu kabisa kwa mwanaume Yesu. Haleluya. Sema Bwana Yesu, utukufu wote tunakupa. Sema kwa sauti kabisa. Unaposema juu ya Yesu, jifunze kusema kwa sauti. Sema Bwana Yesu, utukufu wote tunakupa, heshima zote tunakupa, mamlaka yote tunakupa. Pokea. Pigie Yesu makofi mengi kabisa. Haleluya.